Nipongeze kamati hii ya maandalizi kwa kuchagua kufanya kongamano hili hapa Tanzania. Sisi wa Tanzania tunaona mmetupa heshima kubwa sana, na mngeweza kuchagua nchi nyingine yoyote ile, lakini mmeamua kuja Tanzania. Karibuni sana Tanzania. Ndugu wageni waalikwa na washiriki wa kongamano hili, umuhimu wa kongamano hili la mafunzo ni dhahiri, kwani sote tunafahamu kuwa Shirikisho la Kimataifa la Polisi Wanawake ni taasisi yenye malengo madhubuti katika kuimarisha usalama wa nchi na kwenye ngazi za kimataifa. Licha ya hayo, manufaa mengine ni kama yafuatayo. Moja, inawajengea uwezo kwenye nyanja mbalimbali kwa kutoa mafunzo ya masuala mbalimbali ikiwemo yanayohusu jinsia. Mbili, kuwaleta pamoja wanachama wa Shirikisho la Kimataifa la Polisi Wanawake, ambapo nimeelezwa kuwa shirikisho hili lina wanachama zaidi ya nchi 70 pamoja na ushirika wa taasisi nyingine 30 ambazo zinaungana kufanya kazi kuleta umoja. Hii ni fursa nzuri ya kubadilishana uzoefu katika kuimarisha usalama wa raia na mali zao baina ya nchi wanachama. Tatu, inaimarisha zaidi mtandao wa maofisa wa kike wa polisi kutoka pande mbalimbali za bara la Afrika. Nne, ni fursa nzuri ya kujifunza utamaduni wa maeneo mbalimbali ikiwemo masuala ya upendo, amani na mshikamano. Tano, licha ya hayo, kongamano hili ni fursa nzuri ya kuimarisha uhusiano wa kidiplomasia kati ya nchi wanachama wa Shirikisho la Kimataifa la Polisi Wanawake barani Afrika. Sita, ninaelewa kuwa baada ya ufunguzi huu rasmi mtakuwa na vipindi vya mafunzo ambavyo vinajumuisha mada muhimu kuhusu masuala ya polisi na masuala mengine mtambuka. Kupitia mada hizo mtapata maarifa zaidi yatakayoimarisha utendaji wenu wa kila siku kwenye maeneo yenu. Ndugu wageni waalikwa, nitumie fursa hii kumpongeza sana Kamishna Susan Kaganda kwa kuwashirikisha maofisa wa kike kutoka vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Kama nilivyosema awali, ubunifu huu utatusaidia sana kuleta ufanisi kwenye kongamano hili, lakini pia kwenye maeneo yao ya kazi. Na mkiwa hapa mtatumia nafasi hiyo kubadilishana uzoefu na ujuzi, lakini na mbinu za medani za namna ya kulinda mali na raia kwenye maeneo yetu. Ndugu makamanda na wageni waalikwa, nimefurahishwa sana na kauli mbiu ya Shirikisho la Kimataifa la Polisi Wanawake ya mwaka huu 2023. Inasema huduma kwa jamii kupitia uwezeshaji wa wanawake katika utekelezaji wa sheria. Kauli hii imeweka msisitizo wa kuwajengea uwezo maafisa wa kike ili waweze kutoa huduma bora kwa jamii na kutambua kuwa jamii ni nguzo muhimu ya mafanikio katika jitihada za kukabiliana na uhalifu. Kauli mbiu hii ya Shirikisho la Kimataifa la Polisi Wanawake kwa upande mwingine ni utekelezaji wa azimio namba 1325 ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa la mwaka 2000 na maazimio mengine kuhusu kuwezesha wanawake kushiriki katika shughuli za kijamii, kisiasa, kiulinzi, kiusalama na kwenye maeneo mengine nyeti ya maendeleo. Nawapongeza sana kamati ya maandalizi kwa kuchagua kauli mbiu hii ambayo inaakisi malengo ya Shirikisho la Kimataifa la Polisi Wanawake, ambayo imetilia mkazo kuwawezesha maafisa kike katika kutoa huduma kwa jamii inayowazunguka. Ndugu makamanda na wageni waalikwa, kwa niaba ya serikali ya Tanzania na wananchi wake, nirudie tena kuwakaribisha sana wageni wote kutoka nje ya nchi kuja hapa Tanzania, na leo mko jijini Dar es Salaam. Ndugu makamanda wa vyombo vya ulinzi pamoja na wageni waalikwa, serikali yenu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa upande wake imekuwa ikifanya jitihada za makusudi katika kuwaendeleza askari wa kike kutoka vyombo vya ulinzi na usalama. Jitihada hizo ni pamoja na kuwapa mafunzo ya kuwajengea uwezo hususani katika swala zima la kuimarisha ulinzi na usalama wa raia na mali zao.
Matokeo yake yameanza kuonekana, kwani polisi wa kike pamoja na askari wenzao kutoka JWTZ, JKT, magereza, uhamiaji, zimamoto na uokoaji wamekuwa wakionyesha uwezo mkubwa sana katika kutekeleza majukumu yao ya kikazi, ikiwa ni moja ya ushiriki wao kamilifu kwenye operesheni za ulinzi na amani. Nayazungumza haya kwa serikali ya Tanzania, lakini naamini tungetoa nafasi hapa kwa kila nchi kueleza uzoefu wao. Utakuta mfano mfumo huu wa jeshi la polisi kushirikisha jamii ni mfumo ambao unaweza kuleta mafanikio makubwa kwenye utendaji wetu wa kila siku. Kupitia kongamano hili mtapata pia Watanzania, makamanda wa Tanzania, mtapata uzoefu kutoka nchi nyingine ili muweze kuhusisha na maamuzi yenu au maazimio yenu mwishoni mwa kongamano hili. Katika hatua nyingine, serikali ya Tanzania imekuwa ikiongeza idadi ya askari wa kike wanaojiunga na vyombo vya ulinzi na usalama. Kwa upande wa jeshi la polisi, idadi ya polisi wa kike imeongezeka sana kutoka 9329 mwaka 2021, sasa hivi tunao 10,079 katika mwaka huu wa 2023. Lakini vile vile serikali inatekeleza mpango wa mafunzo wa kuwajengea uwezo wa askari polisi, ambapo katika kipindi cha mwaka 2023 jumla ya askari 8735 wamepata mafunzo mbalimbali ya kuwaongezea ujuzi hasa kwenye sekta ya kipolisi, kuwaweka utayari, kupambana na uhalifu, swala la upelelezi, lakini na matumizi ya sheria, maabara na mafunzo maalum kwa ajili ya kupandishwa vyeo, bila kusahau mafundisho katika kupambana na mabadiliko ya tehama. Ndugu wageni waalikwa, makamanda wote wa jeshi la polisi na vyombo vingine vya ulinzi, nitumie nafasi hii kutambua mchango wa wadau muhimu ambao wamekuwa chachu ya mafanikio ya shirikisho la kitaifa la polisi wanawake. Kama wahenga walivyosema, penye njia penye wengi hapaharibiki neno na kidole kimoja hakivunji chawa. Ninatambua zipo taasisi nyingi ambazo zimekuwa sehemu ya mafanikio yetu kwa kuwaunga mkono jeshi la polisi katika kutekeleza shughuli zao. Sikusudii kurudia, lakini pamoja pa Kamishna Salome Susan Kaganda alisoma wadau wetu. Mimi kiasi kidogo tu ni watamke wadau wachache sana, wakiwemo shirika la wanawake la Umoja wa Mataifa, United Nations Women, tuwapigie makofi. Lakini tuna shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF, benki yetu ya CRDB Tanzania, benki yetu NMB Tanzania na kampuni inayotengeneza bidhaa za maziwa kule Iringa ya ASAS. Lakini pia kuna taasisi nyingine inaitwa SAS, sio ASAS bali ni SAS, pamoja na wengine wengi ambao siwezi kuwataja wote hapa kama ambavyo nimeeleza awali. Tunatambua mchango wenu, tunawashukuru sana. Nikiwa naelekea kuhitimisha hotuba yangu, naomba nisisitize mambo kadhaa hapa. Moja, viongozi wa jeshi la polisi, weka mkakati wa kuhakikisha kuwa mnatekeleza kauli mbiu ya mwaka huu kwa vitendo, na hii ni namna bora ya kuunga mkono shirikisho la kimataifa la polisi wanawake.